Ameandika somo langu linaitwa umaskini uliojificha nyuma ya usingizi. Umaskini uliojificha nyuma ya usingizi.
Chapa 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 chapa. Ungeelewa ungepiga tena makofi.
Nisikilize kwa makini, kuna mahali unaenda kupona kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Nifuatilie kwa makini somo hili, linakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Ndio. Amina.
Nisikilize kwa makini sana, akili yako iweko hapa. Kuna mambo yanaenda kuachiliwa sasa hivi na wewe unaenda kupona kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Usingizi unaoleta umaskini.
Ehe.
Usingizi ni nini?
Ni nini?
Usingizi ni hali ya mwanadamu kwenda kupumzisha mwili ambao Mungu alimuumbia mwanadamu kwamba ukishafanya kazi zako zote, kuna muda inafika inatakiwa ili mwili urudi kwenda kuchaji ile nguvu ya mwili irudi tena, unatakiwa uende ulale, alafu ukiamka mwili unakuwa umerudi kwenye hali yako.
Ndio. Amina. Ndio. Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Baada ya kuhangaika kufanya kazi mchana kutwa, unahitaji usingizi ili uje urekebishe mfumo tena wa mwili wako urudi kama awali.
Ndio. Amina. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna usingizi mzuri ambao ni usingizi wa kawaida wa Mungu, lakini pia wachawi wanatumia usingizi kuharibu mambo ya watu.
Ehe. Amina tayari.
Sema tena amina.
Amina.
Wachawi hutumia usingizi kubomoa maisha ya watu.
Ehe. Ndio.
Wachawi hutumia usingizi kuleta maafa kwa jamii.
Ndio. Amina.
Wakimwona kijana ana maendeleo makubwa mbele yake, wakimwona kijana anaweza akafanya kazi na akafanikiwa, wanamletea pepo la usingizi, pepo la uvivu lililobeba usingizi.
Ehe. Ndio. Yes. Amina. Yes.
Analala mpaka saa 7, mwisho wa siku maendeleo kwake yanapotea.
Amina. Utaelewa, ungeelewa, ungepiga makofi. Chapa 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 chapa. Sindikiza na vigelegele wa mama, chapa chapa. Yes.
Ninaongea na watu wakimwona binti ana mkono wa biashara, ni mfanyabiashara mzuri, wanaenda wanachukua usingizi wa kichawi, wanamfunika pa, anaamka saa 2, wenzake washauza, naye ndo anaamka
Ndio. Ndio. Tayari tayari.
kumbe amelogwa.
Amelogwa.
Sema tena amina.
Amina.
Maisha watu wengi yamegubikwa na hili pepo la usingizi, na ndio maana yanaleta usingizi, yanaleta umaskini.
Usingizi. Amina.
Maandiko yanasema apendaye usingizi hatafanikiwa.
Amina.
Apendaye nini?
Usingizi.
Pepo hili likivamia maisha yako, utahisi kama wewe, fikiria umelala usiku kucha, alafu ikifika ile mida ya saa 11 ndio usingizi mtamu unakuja, hujawahi kuonaga.
Ndio. Amina.
Wenzako wanaamka wanawahi kazini, wewe ndio unavuta shuka unaongeza.
Yes.
Wenzako wanawahi kwenda kujimua matunda, wewe ndio unapolala.
Ndio.
Wenzako wanawahi kwenda kutafuta bidhaa, wewe ndio unapolala.
Yes.
Inua mikono yako juu namna hiyo. Sema, Ee Bwana Yesu, ule usingizi wa kichawi ulioatamia maisha yangu kuanzia leo, ule usingizi ninauondoa kwenye kichwa changu.
Ee Bwana Yesu, ule usingizi wa kichawi uliotamia maisha yangu kuanzia leo, ule usingizi nauondoa kwenye kichwa changu.
Ee Bwana Yesu, lile pepo la usingizi lililovuruga maisha yangu kuanzia leo, wewe pepo ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ile pepo la usingizi uliovuruga maisha yangu kuanzia leo, wewe pepo jina la Yesu, potea.
Sema potea, Piga na makofi mengi kabisa.
Chapa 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 chapa. Yes.
Mfanyakazi akiwa na pepo la usingizi atagombana na bosi kwa sababu ya kuchelewa kazini, mwisho wa siku atakufukuza kazi.
Ndio. Amina. Amina.
Mwanafunzi ukipata pepo la usingizi, muda wa kuamka usiku kusoma utakuwa hauna, utalala, mitihani ikija unafeli.
Ndio. Hauna. Amina. Chapa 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 chapa. Piga makofi kama umeelewa.
Mwanamama ukiendekeza usingizi, hauna muda wa kuombea nyumba yako, hauna muda wa kuombea mume, hauna muda wa kuombea watoto.
Ndio.
Adui ataingia pale, atavuruga nyumba yako, afu utashuhudia ikiharibika mikononi mwako. Mfanyabiashara ukiendekeza usingizi, hauna muda wa kuombea biashara yako, watakuja majini wavuruge biashara yako, utaiona ikipoteza mwelekeo mikononi mwako.
Ndio. Amina.
Mfanyakazi ukiwa na pepo la usingizi, hauna muda wa kuombea kazi yako, watapanda vyeo wengine, utabaki pale pale.
Oh yeah. Ndio. Amina.
Kumbuka, Usingizi ni ishara ya kufa, lakini utofauti wa kifo na usingizi, aliyelala anaamka, aliyekufa haamki.
Amen. Yes. Amina. Ongelea ungepiga.
Usingizi ni ishara ya kifo, lakini kifo hiki, utofauti wa kifo na usingizi ni sehemu moja.
Yes. Ndio.
Aliyelala asubuhi anaamka, lakini aliyekufa haamki.
Amen. Amina.
Wakikulaza usingizi wa mauti, utashuhudia vitu vinainuka kwa wengine, kwako wewe haviinuki.
Yes. Amen. Amina.
Wakikulaza usingizi wa mauti, utashuhudia biashara za wengine zinaleta matokeo, za kwako hazifanikiwi.
Hey, hey. Ndio. Amina.
Sijui naeleweka hapa?
Amina.
Sema amina.
Amina.
Lifuatilie somo hili vizuri, linakupeleka mahali pazuri. Sema tena amina. Hebu piga na makofi mengi kabisa. Wakikuvalisha pepo la kupenda usingizi, utayaona mafanikio kwa mtu mwingine, lakini kwako yatapita mbali.
Kabisa kabisa.
Wakikuvalisha pepo la usingizi, utaona kuamka asubuhi kwenda kazini ni mzigo.
Hey! Ni mzigo mzito.
Kuna watu wanatafuta kazi hapa, lakini walio na kazi wamevalishwa maroho machafu ya usingizi, anashindwa kuamka kwenda kufanya kazi.
Ndio. Kabisa. Oh my Lord.
Kijana, ukiendekeza usingizi hakuna mafanikio.
Hakuna hapo.
Binti, ukiendekeza usingizi hakuna mafanikio.
Hakuna.
Hayupo aliyewahi kulala akapewa tuzo kwamba huyu ni mlalaji bora.
Hayupo kabisa.
Hayupo. Vinginevyo huambukiza kuwa maskini wa mwisho.
Kabisa kabisa. Ongeza makofi kama unaelewa kabisa. Yes.
Ninapata uchungu, naona vijana wanaendekeza usingizi badala ya kupambana.
Oh.
Kadri siku zinavyobadilika, umri hausimami, umri unaendelea kwenda mbele na nguvu za mwili zinaendelea kuisha.
Ndio. Yes. Oh my Lord. Zinaisha.
Unakuja kushtuka namna hii, umechelewa.
Hey. Kabisa kabisa.
Fanya kazi angali ni kijana mdogo, utese huu mwili, uwajibishe huu mwili, utese mwili.
Kabisa. Ndio. Hey. Kabisa.
Waswahili wanasema mchumia juani inafika kipindi anakuja kulia kivulini.
Ndio. Kabisa kabisa. Kama unaelewa ongeza makofi mbele za Bwana. Yes.
Nisipokufundisha hii shida nitapata mimi kama kwa nini hukumwambia ukweli.
Ndio. Kabisa.
Binti, acha kuendekeza kulala.
Acha.
Usingizi hauna mwisho.
Hauna mwisho.
Utalala sasa hivi na ukiamka umechoka tena, inabidi tena ulale.
Ndio. Umechoka kabisa. Ulale pale pale.
Wewe usingizi gani unalala?
Yes.
Mbavu hizi zinauma, unahamia mbavu hizi, unalala unalala mgongo, ukichoka unalala kama samaki hivi.
Hapo sasa. Eh. Eh, eh.
Usingizi gani?
Usingizi gani huo? Ipo kabisa. Yes.
Ukivalishwa roho ya usingizi, ndio wale anakwambia bwana, ngoja mimi nikaombee kitandani, alafu anaenda anaanza, Yesu nibariki, anavuta na shuka, oh Baba, kwa jina Sara
Ndio. Eh. Yes. Hapo hapo.
ninakushukuru.
Yes. Eh. Makofi yako wapi wewe? Yes.
Pepo la usingizi ni baya.
Ni baya.
Pepo la usingizi lina umaskini nyuma yake.
Ndio.
Roho ya usingizi ni mbaya, ina umaskini nyuma yake.
Ni baya. Upo.
Ikatae.
Ndio.
Ya watu wengi wamepata magonjwa ni kupitia usingizi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Alipolala adui akamnyemelea, akamlisha vyakula vya ajabu, akaota anakula vyakula vya ajabu.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Baada ya kula vile vyakula, ameamka asubuhi ni mgonjwa.
Hey. Oh my Lord.
Mwingine analala vizuri, alafu akilala anaota anakimbia, ndio anakimbia, wakitaka kumkamata anashtuka.
Ndio. Yes. Hey. Ndio, anashtuka pale.
Adui amekufukuza hapa mpaka Bukoba, alafu ukifika Bukoba unaamka amekuacha Bukoba.
Hey. Oh my Lord. Ameniacha huko.
Unashangaa hapo unafanya kazi haufanikiwi, kumbe umekimbiziwa Bukoba.
Yes. Zipo
Wamekuhamisha kwenye mafanikio yako, wamekupeleka wapi?
ndio. Bukoba.
Mwingine analala Dar es Salaam, kila siku akilala anajiota yupo nyumbani kwao kijijini, ndio anatembea hapa Kibosho, hapa Samvula Church, hapa Iringa, hapa Mdaula,
Hey. Yes. Hey. Hey. Hapa hapa. Ndio. Yes.
hapa Korogwe, lakini yuko Dar es Salaam.
Hey. Yuko hapa hapa.
Kumbe nyuma ya usingizi wake wamepanda maroho ya uharibifu.
Ndio. Yes.
Usingizi umekuwa ni daraja la kupitisha sumu ya umaskini.
Oh my Lord.
Laiti ungeijua uhatari wa usingizi, usingekuwa unakimbilia kulala.
Hey. Kabisa kabisa.
Madhara mengi yanaanzia usingizini.
Ndio.
Unapolala namna hii, wanakuja wanakupa vitu vya ajabu pale.
Hey. Yes.
Msomaji, soma hapo haraka haraka.
Ongeza makofi kama unaelewa ili somo tamu kabisa. Yes.
Mathayo 13:25. Mathayo 13:25. Ninaongelea umaskini ulio nyuma ya usingizi, ama usingizi unaoleta umaskini.
Amen. Yes.
Maisha watu wengi yamevurugwa ni kwa sababu ya kuendekeza usingizi.
Kabisa.
Vijana hawataki kujituma, wana roho ya utegemezi kwa sababu wamepewa roho ya usingizi.
Hawataki. Kabisa. Ndio.
Yes, kanisa likiwa na roho ya usingizi haliwezi kuendelea mbele.
Hey. Kabisa kabisa.
Muda wa maombi kuomba, watakuwa wamelala.
Ndio.
Muda wa maombi kusali, kubomoa madhabahu za giza, utawakuta wanakoroma.
Wamelala. Ndio. Ndio. Yes.
Jambo hili liliwakuta hata wanafunzi wa Yesu akina Petro.
Ndio.
Yesu ameenda nao Getsemani hapa, amewaacha, anasema kaeni hapa muombe.
Hey. Ndio.
Ameenda akawakuta wamelala, akawaambia amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Yes. Amen.
Amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Tuombe.
Kumbe ukiendekeza usingizi unaingia majaribuni.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Na ni majaribu yapi?
Hapo sasa.
Unaweza ukavalishwa mpaka sura ya bibi.
Hey!
Kuna mwingine analala anaota anaongea na wamarehemu walisha kufaga zamani, anaongea nao, alafu akiamka anaanza kujisifia.
Yes. Oh my
Oh, leo nilikuwa naongea na mama kanimisi, mama akaja kanitembelea.
Eh, eh. Eh.
Nani amekwambia kuna uhusiano kati ya aliye hai na aliyekufa?
Hapo sasa.
Nani amekwambia hicho?
Nani huyo?
Unapoota huko makaburini, jiulize ni nini vinakufa kwenye maisha yako, ni nini vinazikwa kwenye maisha yako.
Ndio. Oh my Lord. Ni nini hiyo?
Makaburini pana roho ya kuzikwa pale, vinakaa vitu vilivyokufa.
Ndio. Amina.
Sasa wewe upo haya afu unajiota upo makaburini, ndio unazunguka kwenye makaburi.
Hey. Yes.
Jiulize nini kinauawa pale, jiulize nini kinazikwa pale.
Oh my Lord.
Ndio maana maisha yako yanaharibika.
Nini? Ndio.
Laiti ungeijua hasara ya usingizi, ungekuwa ukiamka unamwambia Yesu, ninabomoa mtandao wote wa mabaya niliyofanyiwa ndotoni.
Yes. Kabisa kabisa. Oh my. Ongeza makofi makubwa kama unaelewa mahali ulipo. Yes.
Yesu ameenda mara ya kwanza, amekuta mitume wamelala, akawaamsha, amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Ndio. Yes.
Ameenda tena kwenye maombi, amerudi mara ya pili, aliwakuta wamelala tena, akawaamsha, Petro, Petro, amkeni, ni wakati wa vita, mnafanya masiara, amkeni.
Ndio. Hey. Amkeni. Yes.
Akaenda kuomba, ameomba, maandiko anasema jasho la damu likamtoka, jasho la damu likamtoka.
Ndio. Oh my Lord. La damu. Yes.
Wakati jasho la damu linamtoka, akarudi mara ya tatu tena kuomba.
Ndio.
Sema amina.
Yes. Amen.
Aliporudi mara ya tatu kuomba, akawakuta tena wamenini?
Ndio.
Wamelala.
Wamelala.
Maandiko anasema akawaambia, laleni, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Yes. Ongeza makofi makubwa kama unaelewa kabisa. Roho ya usingizi hiyo. Yes.
Roho iradhi, bali mwili ni dhaifu.
Yes.
Unapoendekeza kulala, unakaribisha udhaifu ndani ya mwili wako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unapoendekeza kulala, unakaribisha usingizi ndani, udhaifu ndani ya mwili wako.
Ndio. Yes.
Kumbuka, siku unayoiona ina malango yake pale.
Ndio. Kabisa.
Sema amina. Siku inabadilishana saa 6 usiku.
Amen. Ndio.
Je, huo muda nini vinabadilishana pale?
Hapo sasa.
Inapotoka tarehe 14 kwenda tarehe 15, nini vinapita pale kuja kuharibu baraka zako?
Ndio. Nini hiyo?
Uliwahi kuvizia hata saa 6 moja ukaomba, Yesu, ninaomba huu mlango wangu wasiukamate tena, wasipitishe maroho machafu ndani ya familia yangu.
Yes. Amina. Yes.
Uliwahi kuamka usiku ukaombea biashara yako wewe?
Yes.
Wakati wewe umelala nyumbani, wachawi wanaenda kwenye biashara yako usiku, wanapanda maroho ya uharibifu pale.
Yes.
Wakati wewe unasinzia nyumbani, wachawi wanakuvizia pale pale.
Ndio. Hey.
Wewe umelala hapa, mume amelala hapa, wanaweka roho ya ugomvi pale.
Ndio. Oh my Lord.
Unaamka asubuhi, mume na wewe hamsalimiani, upendo umepotea.
Kabisa kabisa. Umepotea.
Sio kila ndoa inayoharibika ni madhaifu ya mke au mume. Hapana, mengine ni maroho yanayopandikizwa pale.
Hapana. Yes.
Sio kila biashara inayofilisika ni mtu ameshindwa kuendesha biashara, ni maroho mengine amepandikizwa pale.
Ndio. Hapana. Yapo pale. Yes. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Wakati Mungu ananipa somo hili, ananiambia nenda ukaongee na Watanzania.
Amina.
Nenda ukaongee na Watanzania.
Amen.
Watu wanapenda usingizi kuliko maombi.
Yes.
Watu wanapenda nini?
Usingizi. Yes.
Binti, usijione una mawasiliano na boyfriend anakuahidi nitakuoa, ukaendekeza usingizi.
Yes.
Libebe hilo swala kwenye maombi.
Amina.
Unaweza ukabebishwa vizuri. I love you sweetheart, honey.
Yote.
My andazi, my papai.
Vyote hivyo.
Kuna kama wewe. You are my everything.
Na kuona kwenye glasi.
Yaani nikilala hivi, hata nimelala kwenye giza nimefumba macho, lakini sura yako inapita hapa katikati kwangu.
Yote namaliza.
Wewe ndio unachati mpaka unainua miguu.
Yes. Ongeza makofi kama unaelewa. Hapana shamba la uharibu hapo. Yes.
Wakati wewe umelewa na yale mapenzi, wakati wewe umelewa na yale mapenzi yanaitwa mahaba, mahaba mubashara.
Ndio. Ndio. Hapo sasa.
Mama Amina, wakati wewe umelewa na yale mahaba, adui anakuja anasema anajifanya na enjoy, tunampa miezi miwili, wanavuruga hapa.
Ndio. Yes. Hapo. Yes.
Unamshangaa yule ambaye ulikuwa unamtegemea ndio furaha moyo wako, anakugeukia.
Yes. Anakugeuka.
Kumbe wewe ulikuwa mzembe, ulipaswa kuomba, sio kulewa na ule usingizi.
Yes. Kabisa. Kama unaelewa ongeza makofi wa dada. Yes.
Wewe unapokaa unasema, alo mpenzi, ukilala uniote.
Ndio. Hey. Hey, hey.
Akilala akuote, wewe ndio ndoto.
Yes, hapo sasa.
Wewe ndio ndoto.
Yes.
Sawa? Na wewe ukilala unaota nini?
Hey. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Wakati unamwambia akilala aniote, wewe linakuja linani nini limkulungwa.
Hey. Ndio.
Likija limkulungwa ndio nakupigisha mbizi pale.
Fire. Yes.
Ukiamka asubuhi mpaka kiuno kinauma.
Hey.
Ndio nilisema akilala niote, kaniota kweli ni?
Hapo sasa. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes. Sema tupole baba.
Kuna muda mwingine sio lazima nikuombee, lazima nikufundishe ili mradi upate maarifa.
Ndio. Yes. Kabisa kwa mbele za Bwana. Yes.
Usingizi huleta maafa.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kwenye usingizi ndipo adui anapitia pale kuivuruga kesho yako.
Pale pale. Ndio.
Kumbuka, ngoja nikwambie jambo ambalo hujui.
Yes. Amen.
Kuna mchana na mchana, afu katikati kuna usingizi na kuna giza pale.
Kabisa. Lipo.
Kumbuka leo mchana kutwa masaa 12 alikuwa na mwanga.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ya tarehe ngapi leo? Tarehe 14.
Tarehe 14.
Na kuna mchana wa kesho tarehe ngapi? Tarehe 15.
Tarehe 15.
Lakini ili ipate tarehe 15, hapa kuna giza ambayo inatakiwa ulale ule usingizi.
Ndio. Lipo. Yes.
Kuna usiku ambao inatakiwa ulale pale.
Upo hapa.
Huu usingizi ukiutumia vibaya, tarehe 15 unavuka na mabaya pia.
Hey. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Unaweza kushangaa leo umelala tarehe 10, umeshinda tarehe 14 unafanya biashara haina wateja.
Ndio.
Usiku pia ile ule ukame wa wateja ukaendeleza na kesho tena.
Hey. Ndio. Pale pale.
Yes, unautumiaje usiku kukemea kubomoa madhabahu za kichawi?
Natumiaje? Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Mathayo 13 mstari wa 25. Soma hapo kijana wangu, na Yesu apate kukubariki.
Yes. Amen.
Amen. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini watu walipolala,
Umesikia pointi? Lakini watu walipolala, kumbe adui anasubiri wewe ulale.
akaja adui. Yes.
Yes.
Adui anasubiri wewe uko na usingizi, wewe unakoroma.
Hey.
Unaendesha majenereta ranga. Ndio pale pale adui anakuja kupanda
Pale pale. Yes.
Lakini watu walipolala, soma.
Ndio.
Akapanda magugu.
Anza tena vizuri hapo, umenifurahisha sana kijana wangu.
Lakini watu walipolala, akaja adui, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Lakini watu walipolala, akaja adui, akapanda magugu akaondoka zake.
Yes.
Endelea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaondoka na magugu pia,
Baadaye yalipomea Soma vizuri hiyo point ya mwisho.
yakaonekana na magugu pia.
Umeelewa point?
Amen.
Lakini watu walipolala, Watu walipolala, alikuja adui akapanda magugu katikati ya ngano.
Ndio.
Ameshaamka, pamepita mwaka mmoja au miezi miwili mitatu, ukiangalia hivi unaanza kuona shida kwenye maisha yako.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Lakini kumbe hizi shida zilipandwa inaweza kuwa wakati una miaka 18, lakini unakuja kuzipitia leo.
Yes. Kabisa kabisa.
Adui huwa anapanda mateso leo, yanaota baadaye.
Ndio.
Sema tena amina.
Yes. Amen.
Unapendekeza usingizi, kuna vitu vinapandwa ulimwengu wa roho vinakuja kusumbua maisha yako.
Hey. Vipo. Yes.
Kuna vitu vinapandwa leo ili vije vyote baadaye.
Ndio.
Kuna vitu vinapandwa leo vitakutesa miaka kadhaa baadaye.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Epuka usingizi, unaleta mauti.
Kabisa. Yes.
Ndoa nyingi zinaharibiwa usingizini.
Ndio.
Nchini mama linakuja, umelala uombi, linakuvamia pale, linapiga mbizi.
Hey. Ndio.
Ukiamka asubuhi hamna mume, haipo.
Haipo.
Mke akiguswa namna hii ni mkali kama pilipili.
Yes. Niache.
Sasa ulifuata nini pale?
Yes. Hey, ongeza makofi mengine tena mbele za Bwana.
Yes! Kupitia usingizi wanakupigisha mbizi na ukiamka, ila leo nimepiga mbizi leo.
Ndio. Hey. Yes.
Na tena mbizi ya leo ilikuwa ni original.
Hey. Hapo.
Utasikia hili limwamba ile noma. What?
Yes.
Nimenyosha.
Ah.
Limekunyosha.
Hapo sasa. Yes. Ongeza makofi mengine tena mbele za Bwana. Yes.
Nashtuka.
Ndio.
Unapoota unafanya mapenzi usiku, jiulize, usingizi wangu umepandwa nini leo?
Hey. Umepandwa nini hapa?
Sio kwamba huyu amekuja amepanda mabaya
Ndio. Yes.
Ngoja nikwambie.
Hey. Yes. Ah, ongeza makofi mengine tena. Ili shamba ni tamu jamani. Yes.
Nisikilize.
Ndio.
Matokeo ya mbizi ya uzito na ujauzito huzaa mtoto.
Hey. Yes. Kabisa.
Wewe unapoota ulimwengu wa roho unazini, kinaingia nini tumboni kwako na kinazaliwa nini?
Ndio. Ni mtoto.
Unapoota unafanya mapenzi, nini kinaingia ndani ya tumbo lako?
Ndio.
Unabeba ujauzito gani?
Yes.
Na ule ujauzito unakuja kuzaa nini?
Majini. Yes.
Sema amina. Na yale unayozaa yana matokeo gani kwenye maisha yako?
Amina. Yes. Hayana.
Uliwahi jiuliza nani anayekutumikisha kwenye zinaa usiku?
Yes.
Nani anayekuja kwenye usingizi wako kufanyisha lile tendo?
Nani huyo? Yes.
Wewe unapojiona makaburini, makaburini tunaenda na majeneza tukazike pale kwenye kaburi.
Ndio. Ndio. Yes.
Wewe unapojiona pale, je, umeenda na nini ambacho umekizika pale afu karudi umekiacha?
Hey. Nini? Yes.
Huu maskini unaopita sio kwamba umeuzika ndotoni, sio kwamba fedha ambazo zimekauka umezizika ndotoni, sio kwamba haya magonjwa yanayopita afya yako umeizika kule usingizini, sio kwamba ndoa hii migogoro umezika amani makaburini.
Kabisa kabisa. Ndio. Zimezikwa kule. Ndio. Zimezikwa kule. Ndio. Zimezikwa makaburini. Yes.
Shtuka, shtuka, amka kwenye maombi, shtuka, weka alamu ya maombi.
Ndio. Ndio. Kabisa. Toka wewe. Ndio.
Maombi ni dawa.
Ni dawa.
Maombi yanafanya njia pasipo na njia.
Kabisa kabisa. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Nisikilize, sema amina.
Ndio. Amen.
Siku moja kulikuwa kuna kundi la watu 10.
Yes.
Watu wangapi?
10.
Namba 10 kibibilia wakilisha amri. Kuna amri 10 za Mungu.
Yes. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kulikuwa na watu 10. Wale watu 10 wakagawanyika katika makundi mawili.
Ndio.
Watano wakaitwa wana akili, watano wakaitwa wapumbavu.
Hey. Yes.
Sema amina.
Amen.
Wale watano wenye akili walikuwa wana taa.
Ndio. Yes.
Taa manake mafanikio.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Taa huleta mwanga manake baraka.
Baraka. Yes.
Wakahifadhi taa zao zikiwa zina mafuta.
Ndio.
Mafuta ni maombi.
Kabisa.
Mafuta ni maombi.
Kabisa.
Mafuta huwakilisha Roho Mtakatifu.
Kabisa kabisa.
Anaingia kwenye maombi kubomoa nguvu za giza.
Ndio.
Wale watano walipokuwa na maombi walimkaribisha Roho Mtakatifu, wakamhifadhi.
Hey. Yes. Kabisa kabisa.
Watano walikuwa ni wapumbavu, wakalala, wakaacha taa zao zikaisha mafuta, manake wakaendekeza usingizi, wakaacha maombi, Roho Mtakatifu akaondoka ndani ya mioyo yao.
Ndio. Yes. Yes. Akaondoka. Yes.
Baadaye wanakuja kushtuka namna hii, taa zao hazina mafuta, taa zao hazina mafuta.
Ndio. Hey. Oh my Lord. Yameisha.
Akiangalia kwenye akaunti, akaunti yabaki sifuri.
Hamna kitu.
Akisema nikakope, hakuna hata kumkopesha.
Hey.
Kuna hapo.
Akiangalia mashemeji, mashemeji wamemkataa.
Ndio. Wamemtenga.
Akiangalia mawifi wanamsema vibaya.
Hey! Tayari.
Akiangalia mume, mume amekuwa mkali,
Hey! Amekuwa mkali.
anaanza kulia.
Oh my Lord.
Sema tena amina.
Amina.
Wakaenda kwa wale wenzao, tunaombeni mafuta kidogo.
Yes. Mtusaidie.
Wakawambia hapana, mafuta yanatosha sisi wenyewe.
Yes. Ndio.
Chunga taa yako isizimike.
Oh my Lord.
Chunga sana taa yako isizimike.
Amina. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Taa yako ikizimika, ukiwa gizani, utakutana na nguzo kama hii, utajigonga kwa sababu uko gizani.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Ukiwa gizani, kunaweza kuwa kuna shimo mbele, unatembea utadumbukia pale.
Ndio. Hey. Kabisa.
Chunga taa yako ya maombi isizimike.
Ndio.
Chunga maombi yasitoke ndani ya nyumba yako.
Yes. Ongeza makofi makubwa kama kweli unaelewa somo hilo. Yes.
Adui anatumia platform ya usingizi kuharibu maisha ya watu.
Kabisa kabisa.
Adui ananyang'anya baraka za watu wengi kupitia njia ya usingizi.
Yes. Kabisa.
Adui anatumia platform ya usingizi kuleta laana kwenye maisha ya watu.
Ndio. Kabisa.
Adui anatumia njia ya usingizi kuondoka na nyota za watu.
Hey. Yes.
Kitabu cha Waamuzi,
Oh my Lord. Ongeza makofi makubwa kweli kama unaelewa.
Waamuzi 16,
Yes.
Waamuzi 16:19.
Yes.
Adui anatumia platform ya usingizi kukupaka giza.
Ndio.
Adui anatumia usingizi kukuharibia kesho yako.
Ndio. Kabisa.
Adui anatumia usingizi kuvuruga mwenendo wa baraka zako.
Ndio. Oh my Lord.
Akichungulia wewe baada ya miezi mitatu utakutana baraka fulani, anakuletea kizungumkuti hapa, unashangaa mambo yanaharibika pale pale.
Yes. Pale pale. Yanaharibika kabisa. Oh my Lord.
Komboa sana usingizi wako.
Yes.
Moja ya kitu cha kukiwa na makini nacho ni usingizi.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe makini nacho ni usingizi.
Kabisa kabisa. Ndio. Usingizi.
Mwingine analala anaamka hata kumshukuru Mungu dakika mbili hamna.
Kabisa.
Akishaamka anaenda kuoga, anashtukia ndo anaingia mlango wa ofisini kwake, sijaomba.
Yes.
Yesu, unajua mimi ni kiumbe dhaifu, nakushukuru kwa kuniamsha salama. Yaani hajaweza, nakushukuru kwa kuamka. Safi kabisa poa. Nakushukuru Yesu umeleta hapa.
Hey.
Za saizi nzuri.
Yes. Kashachanganya man. Waongeza makofi makubwa tena. Yes.
Soma hapo mtu wa Mungu.
Amen. Kitabu cha Waamuzi 16 na mstari wake 19, nitasoma kwa jina la Yesu.
Waamuzi 16:19.
Yes, nitasoma kwa jina la Yesu. Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Amen.
Rudia tena.
Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Wewe ndani kwako kuna mende ambao juu anaingilia wapi, wanatokea wapi.
Amen.
Sio kwamba wale mende ndio wanaokulaza usingizi.
Oh, yes.
Wewe nyumba yako hakuna mahali ambapo panaingilia mijusi, lakini mijusi inaingia na unaikuta pale, na mijusi iko tu chumbani kwako, alafu limjusi linakaa kwenye kona kama pale, linakuangalia hivi.
Inaingia pale. Yes. Ndio. Pale. Afu jicho kali. Yes.
Ukiangalia, we mbona kama hiki kinanikonyeza, mbona hiki kama kinaniangalia mimi, kinakwambia lala bwana, tukubebe, lala, lala tukubebe.
Hey. Ndio. Hey. Yes. Na unalala. Yes.
Sema amina.
Amen.
Wewe unashangaa panya wanakotokea hujui ni wapi, na panya wanafanya fujo mpaka wanaruka juu ya neti, afu wao sio kwamba wameshasepa na wewe, alafu mambo yakianza kuharibika
Yes. Hujui. Hey. Wanaondoka. Yes. Ah! Yes. Ongeza makofi makubwa kama unaelewa. Yes.
sema tena amina.
Amina.
Nani anayekulaza usingizi?
Nani huyo? Yes.
Naye akamlaza usingizi magotini pake. Ehe.
Kisha akamwita mtu,
Unasikia? Baada ya kuwa amefanikiwa kumlaza usingizi, alimwitia mtu ili afanyeje?
akavinyoa vile vishungi saba vya nywele zake za kichwa chake.
Hii ni story ya mtu mmoja anaitwa Samsoni.
Yes.
Kaanze Waamuzi 16:1, shuka nao pale chini. Sema amina.
Amen. Amina.
Samsoni alikuwa ana nguvu nyingi, lakini siri ya nguvu zake ilikuwa kwenye nini?
Ndio. Kwenye nywele.
Kwenye nywele.
Yes.
Baada jamaa wameandaa majeshi na majeshi, walimkosa kumpata.
Yes.
Wameandaa majeshi na majeshi mpaka simba ameenda, aliua simba namna hii,
Hey. Ndio. Yes.
lakini amekwepa kote.
Hey.
Walimpeleka mrembo mmoja anaitwa Delila, mrembo kama malaika.
Hapo sasa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Akamuuliza Samsoni, utatoa utoi?
Yes.
Samsoni, nitatoa.
Hey.
Haya, njoo.
Yes.
Alipokuja alimbembeleza, akamlaza usingizi.
Yes.
Alipolala tu usingizi, maandiko yanasema alimnyoa nywele zake vishungi 7.
Hey. Yes.
Wewe umelala umenyolewa nini? Hauna baraka, sio kwamba zimenyolewa usingizini.
Hapo sasa.
Hauna neema, sio kwamba zimenyolewa.
Zipo.
Unapoona mipango yako na iseti namna hii, alafu ghafla inaharibika na uelewi nini kimetokea pale, rudi kwenye magoti.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni nani aliyeharibu hapa?
Yes. Ni nani huyo?
Unapoona mambo yanaharibika, rudi kwenye magoti.
Hey! Yes.
Yesu, pana nini hapa?
Ndio.
Ni nini kimepandwa ulimwengu wa roho?
Ni nini hiyo? Yes. Oh my God. Ongeza makofi kama unaelewa kabisa mahali ulipo. Yes.
Zaburi 76:5, Zaburi 13:3, Marko 14:37 mpaka 38. Na Yesu apate kukubariki.
Amen.
Nimesema hivi, Zaburi 76:5, Zaburi 13:3, Marko 14:37 mstari wa 6. Chagua andiko moja hapo usome.
Amen. Kitabu cha Zaburi 76 na mstari wake wa 5 tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Wametekwa wenye moyo thabiti.
Yes.
Hey.
Yes.
Acha nicheke kitajiri baba wa watu.
Hey. Sasa na ucheke kitajiri malaka upako unatoka huku. Yes.
Rudia andiko tena. Zaburi.
Zaburi 76 na mstari wake wa 5 tasoma kwa jina la Yesu. Wametekwa wenye moyo thabiti,
Wametekwa wenye moyo thabiti.
Wamelala usingizi.
Unajua maana ya kitu thabiti? Maana yake kitu kamilifu.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wewe uliye na baraka zako kamilifu, adui hutumia njia ya usingizi kuteka baraka zako.
Yes. Amen.
Wewe uliye na mafanikio, adui huteka mafanikio yako.
Ndio. Yes.
Na adui huwa anaacha mpenyo.
Ndio.
Wakati vitu vinaanza kuinuka namna hii, kabla vitu havijainuka, ulikuwa ni mtoaji sana wa sadaka.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Ulikuwa ni muhudhuriaji sana wa maombi.
Kabisa.
Ulikuwa ni msomaji sana wa neno.
Kabisa.
Ulikuwa ni mfuatiliaji sana, unafuatilia watumishi kwenye mitandao.
Yes.
Upate kujua Mungu anasema nini kupitia wale watumishi.
Ndio. Oh my Lord.
Lakini baada ya mwanya kuanza kuonekana, fedha zimeanza kuingia, unajikuta uko busy.
Yes. Ndio. Oh yes.
Unajikuta tena mkono wa kutoa sadaka hauna.
Hauna.
Unajikuta maombi tena hutaki.
Yes.
Ule muda tena wa kufuatilia mahubiri hauna.
Haupo.
Una muda wa kuangalia TikTok vichekesho.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Adui anaweza akakuvamia, hauna kazi.
Yes.
Ulikuwa unajituma sana madhabahuni.
Oh my Lord.
Ukishapata tu kazi namna hii, wanakuja kupanda maroho machafu usingizini.
Ndio. Oh my Lord.
From nowhere pale, ile kiu ya kumtafuta Mungu inapotea.
Yes. Inapotea.
Unaanza kushangaa ukisema mimi napeleka sadaka kanisani. Nimetoa sana, mbona nilitoa ile?
Moyo unakuwa mzito. Yes.
Acha nikwambie, kutoa sadaka kukuepushi na mabaya.
Ndio. Kabisa kabisa.
Bali sadaka yako ni hazina ambayo inamkumbusha Mungu wakati umetekwa.
Yes, ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Wakati upo hatiani, vikosi vya mapepo vimekuzunguka.
Ndio. Hey.
Wakati upo hatiani, majeshi ya majini yamekuzunguka.
Ndio. Yes.
Sadaka yako inaweza ikaomba kwa niaba yako.
Kabisa kabisa. Yes.
Sadaka ni hazina.
Kabisa.
Sadaka ni hazina.
Amen.
Unakuta mtu ambaye akili zake sio nzuri, anakwambia bwana, mimi nimetoa sana sadaka lakini mimi sibarikiwi.
Ndio. Hapo sasa.
Maombi na sadaka vinaenda viwili hivi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna watu ambao Mungu aliwanyima uwezo wa kuomba, hawawezi kuomba, lakini aliwafungulia njia ya pili.
Yes. Kabisa. Yes.
Wana uwezo wa kuomba kidogo sana, lakini Mungu aliwafungulia njia ya pili, wanatumia sadaka.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Sadaka inaomba kwa niaba yako.
Kabisa.
Kuna mtu hawezi kuhubiri, lakini anahubiri kupitia sadaka.
Ndio. Yes.
Kuna mtu hawezi kushuhudia, lakini anashuhudia kupitia sadaka.
Ndio. Yes.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Kuna watu ndani mnalala na vitu vya ajabu vinapitia kwenye usingizi wenu.
Ndio. Yes.
Je, unaikomboaje familia?
Ndio.
Mwanamama ndio mtetezi wa kwanza wa familia.
Kabisa kabisa.
Mwanamama ndio mkombozi wa kwanza wa familia.
Kabisa.
Mama ndio ameshika watoto.
Ndio.
Ameshika na mume.
Kabisa.
Mama ndio anayeunganisha familia kwa ukaribu.
Yes.
Mama ukilogwa ukiendekeza usingizi, umeipoteza familia.
Ndio. Unapoteza kabisa.
Dereva kuiongoza familia kwenye mafanikio ni mwanamke,
Ndio. Ni mama. Yes.
Lakini tuna changamoto wanawake wa sasa hivi wanadai 50-50 na yeye alale aombewe.
Ndio. Ndio. Yes.
Umelogwa wewe.
Hey! Kabisa kabisa.
Mume anafanikiwa ni kwa sababu kujitoa kwako wewe.
Ndio. Yes.
Maombi yako wewe hayakusaidii wewe peke yako, yanamsaidia na mume, yanasaidia na watoto, yanasaidia familia ya mume, yanasaidia na familia yako.
Yes.
Kijana akiwa ni mtumishi wa Mungu, roho ya usingizi kamvaa, atakuwa na huduma kubwa, lakini huduma haifiki popote.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Kwa sababu anapotaka kuamka namna hii, utasikia we, acha nilale tena kidogo, labda nitaona maono.
Ndio. Yes. Yes.
Labda nitaona maono.
Maono. Yes.
Anafunga macho, sinaonyesha kwa cheza. Afa akifungua namna hii aone kitu.
Hey. Yes. Vijana mko wapi bwana? Hata makofi hamna. Yes. Amina.
Roho ya uvivu ni mbaya sana.
Kabisa kabisa.
Nyanyuka mahali ulipo.
Yes.
Nyanyuka mahali ulipo. Inua mikono yako juu namna hii. Sema, ee Bwana Yesu, ule usingizi wa kichawi, usingizi wa kimizimu, usingizi wa mateso, usingizi ulio na roho ya uharibifu nyuma yake, ule usingizi inauharibu, inauharibu kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ule usingizi wa kichawi, usingizi wa kimizimu, usingizi wa mateso, usingizi nyuma yake,
Usingizi wa kichawi, usingizi wa magonjwa, usingizi wa mateso, inaukataa. Anza kutoka ndani ya kinywa chako kwa jina la Yesu.
Jina lako Yesu, ninaukataa ule usingizi, naukataa usingizi wa majini, usingizi wa kichawi, naukataa. Haya, kataa, kataa mahali ulipo, ongeza spidi, endelea kukataa huo usingizi wa kichawi, huo usingizi wa mapepo, huo usingizi wa kichawi, huo usingizi wa kiganga, haya maroho ya usingizi, haya maroho ya usingizi, haya misha, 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 misha,
Inua mikono yako juu namna hii.
Yes.
Inawezekana kuna baadhi ya shida ambazo zimepatikana kwenye usingizi ambao lala fofofo, mwisho wa siku akapanda mapando mabaya.
Yes. Ndio.
Yaweza kuwa uchumi wako haukui, ni kwa sababu shida imeanzia kwenye usingizi.
Yes. Yes.
Huwa unaota unakula vitu vya ajabu, lakini kumbe anakulisha maroho ya uharibifu.
Yes. Ndio. Yes.
Unaota unafanyishwa mapenzi, kumbe wanaiba nyota zako.
Oh my Lord.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu iliyo nyuma ya maisha yangu, roho ya uharibifu iliyo nyuma ya usingizi ambao nililala, wakapanda mapando mabaya, Mabaya nayatoa, nayatoa. Ule mnyororo wa mabaya navunja. Haya, vunja, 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 vunja. Ule mnyororo wa mateso, mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa laana, vunjika, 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 vunjika,
Haya, vunja, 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 vunja sasa. Haya, roho chafu inavunjwa, vunja, inavunjwa, minyororo inavunjwa, hiyo minyororo inakatwa, minyororo inakatwa, minyororo inakatwa, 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 minyororo, minyororo maskini, minyororo ya magonjwa, minyororo ya laana, minyororo ya roho nzito, minyororo ya uchovu.
Weka mkono wako kichwani namna hii. Weka mkono kichwani. Sema kila mapando niliyopandiwa kwenye usingizi wangu. Sema kila mapando. Sema kila uchawi. Sema kila uchawi uliopandwa ndani ya akili yangu. Unawaza uvivu. Unawaza kutokusikia sauti ya Mungu. Roho ya kudharau. Maagizo ya Mungu. Kuanzia leo, ule usingizi wa kichawi ninauondoa ndani ya kichwa changu. Anza kuondoa mahali ulipo.
Haya, anza kuondoa sasa. Ule usingizi uliokaa kwenye ufahamu, usingizi, ondoka, usingizi, ondoka, kiganga, ondoka, usingizi, ondoka, shetani, ondoka, usingizi, ondoka, mauti, ondoka, usingizi, ondoka, magonjwa, ondoka, usingizi, usingizi, ondoka, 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 usingizi, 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 usingizi,